Wanawake TV.
Mkuu wa wilaya ya Ilala Mheshimiwa Edward Mpogolo amewataka wenyeviti wa serikali za mitaa kuto kutoa ushirikiano kwa wale wanaotoa mikopo ya kausha damu na kuwasihi kina mama kuachana na mikopo hiyo. Hayo ameyasema leo katika kongamano la jukwaa la wanawake wajasiriamali kata ya Segerea jijini Dar es Salaam.
Mikutano hii ya majukwaa kama ilivyoanzishwa na dhamira yake ni kwamba wanawake wanatakiwa kukaa pamoja kujadili changamoto wanazozipata kwenye biashara na faida wanazozipata kwenye biashara. Hivyo ndo umuhimu wa kuwa na majukwaa. Hivyo wito wangu kwa wanawake wote ni kuhakikisha tunajiunga kwenye haya majukwaa. Na sisi kama serikali tutapitia kwenye haya majukwaa kuendelea kuwaonyesha wanawake fursa mbalimbali ambazo serikali inatoa. Fursa za mikopo, mfano halmashauri yetu imetoa zaidi ya bilioni 6 kwa mwaka, na mwaka huu tunaamini kwamba tutaenda kutoa zaidi ya bilioni 10. Fursa hizo tutatangaza kupitia majukwaa, lakini fursa zinapatikana pia kwenye eneo la masoko, fursa zinapatikana kwenye eneo la elimu, lakini fursa taasisi mbalimbali za benki ambao tunashirikiana na serikali na majukwaa mbalimbali ili kuona namna gani wanaweza wakapata mikopo. Lakini fursa ya jukwaa hili inafundisha changamoto za mikopo mingine ambayo nasema ni ile mikopo ambayo inaenda kuumiza na kumaliza familia. Lakini tuendelee kuwasihi wakina mama wote na wakopaji wote, tuachane na wale wote wanaokopesha mikopo ambayo inaenda kuumiza familia. Inaitwa kausha damu. Tuachane na hiyo biashara ya kausha damu. Lakini wasihi wenye viti wa mitaa na viongozi wote wa serikali wa ngazi ya chini kuto kutoa ushirikiano kwa wale wote wanaotoa mikopo ya kausha damu, kwa sababu kausha damu inaendelea kwa sababu sisi viongozi wa ngazi ya chini tunashirikiana nao kwenda kuchukua mali au vitu katika familia za watu ambao wamekopa. Hivyo tusitoe ushirikiano. Kwa nini? Ili waweze kusajiliwa, waweze kufuata utaratibu. Fedha hizo wanazotoa kwenye mikopo hiyo sio mikopo ya kiungwana. Mimi naweza nikasema wanafanana na wabakaji. Wanabaka watu kiuchumi, wanajikuta mtu alikuwa na mali zake, amejenga nyumba yake, ana kitanda chake, ana TV yake. Lakini mkopo wa shilingi milioni 1 unaenda kufanya kwamba TV yake inauzwa, kitanda chake kinauzwa, godoro lake kinauzwa na mwishowe nyumba yake inauzwa. Hivyo viongozi wa serikali wasitoe ushirikiano kabisa kwa hao watu wanaotoa mikopo ya kausha damu, ili waende mahakamani, tukashinda nao mahakamani ili tuone hii riba waliotoa inatokana na nini, na wao kama wanafanya biashara ya kukopa, je, wanazo documents za kuonyesha kwamba wamesajiliwa, wanatoa mikopo, na kama wanatoa mikopo, mikopo yao ni riba kiasi gani? Tushindanie mahakamani, tusishindanie kwa kupitia vyombo vya serikali, yani kwa maana yake kwa kupitia wenye viti wa mitaa. Wito wangu kwa wenye viti wa mitaa kuto kutoa ushirikiano kwa wale wote wanaotoa mikopo ya kausha damu.
Kwa upande wake, mtoa mada mkurugenzi wa chuo cha East Africa College of Business kinachotoa elimu ya usimamizi wa biashara Maida Waziri amesema amefurahishwa na mkutano huo wenye lengo la kutoa elimu ya biashara kwa wanawake.
Siku ya leo nimefurahishwa sana na mwenyekiti wa jukwaa la Segerea kuandaa mkutano huu wa jukwaa kwa ajili ya wanawake wafanyabiashara ambao wamekutana hapa kwa wingi leo kujadili mambo mbalimbali na mustakabali mzima kwa ajili ya maendeleo ya biashara. Nimefurahishwa na mkuu wetu wa mkoa, mkuu wetu wa wilaya, tulikuwa naye pamoja hapa, ameeleza fursa mbalimbali ambazo serikali imeziweka kwa ajili ya wanawake pamoja na maswali mbalimbali ambayo walikuwa yanajitokeza kwamba mikopo hii ilisitishwa, lakini je, kwa sasa hivi wanategemea nini? Tunashukuru sana mkuu wa wilaya ameongelea vizuri sana fursa zilizopo na kusema kwamba hivi karibuni mikopo hiyo inafanyiwa kazi na itarudi kuweza kukopeshwa na kuwaasa wanawake waache kwenda kwenye mikopo ya kausha damu. Hili ni tatizo kubwa sana, lakini nafikiri mimi nimeelezea pia kwa kampeni yetu ya She Can Do It ambayo tumeweza kutoa viwanja kwa ajili ya wanawake ili waweze kukopesheka, kwa sababu tunaona kabisa wanawake wana changamoto kubwa ya kuweza kupata mikopo kwa sababu wanakuwa hawana asset, na wanapokwenda kule benki wanaambiwa wapeleke asset ili waweze kukopesheka. Kwa hiyo tumekuwa na discussion kubwa sana na imeonekana kwamba changamoto yao ni masoko pamoja na elimu, na mimi kama East Africa College of Business ambapo ni mmiliki wa chuo nimetoa elimu hii kwa ajili ya wanawake na kuwakaribisha wafike kwenye chuo chetu ili waweze kupata elimu hiyo iweze kuwasaidia kibiashara. Elimu ya kupata masoko, elimu ya kuweza kufanya Marketing kwenye biashara zao, kwenye kumanage fedha katika biashara zao, lakini mwisho wa siku waweze kujitambua na waweze kuwa na positive psychology ili iweze kuwasaidia kwenye kufanikiwa kwenye biashara zao. Lakini pia linaweza kukutanisha na viongozi wako katika mtaa na kuweza kujua fursa gani zilizopo katika ngazi ya serikali. Kwa hiyo ninawaasa sana wanawake watakapoona kongamano kama hili waitike, waje, washiriki, na kuna manufaa makubwa sana watayapata.
Naye mwenyekiti wa Jukwaa la Wanawake Wajasiriamali Kata ya Segerea alikuwa na haya ya kusema.
Kwa jina naitwa Melania George Kitebi, ni mwenyekiti kata ya Segerea Juwada.
Majukwaa kama haya sasa yanasaidia vipi katika kuhakikisha kuwa mwanamke anakuwa kiuchumi na kifikra?
Juwada Dar es Salaam, Juwada Ilala, Juwada kata ya Segerea. Tuko pamoja nyuma ya mgongo wa Mama Samia Hassan Suluhu, rais wetu wa nchi, ambaye yeye ndiye mwanzilishi wa jukwaa hili na yani kiongozi wa wanawake wote wajasiriamali wa kwenye jukwaa hili, na ametupa fursa mbalimbali. Za kwanza ni kujifunza nini maana ujasiriamali, na ndio maana leo hii tumefanya maonyesho pia ya ujasiriamali na tumewaita wajasiriamali wadogo wadogo pamoja na wakubwa kwa ajili ya kuweza kujifunza namna ya ujasiriamali, na ndio maana tumeita makampuni makubwa ambayo yanatoa elimu ya ujasiriamali na taasisi za ujasiriamali ikiwemo SIDO na pamoja na Gudo Kukuane ambao wao tayari wako kwenye industry ya ujasiriamali, lakini pia wanakuja kutueleza jinsi ya kutafuta masoko, jinsi ya ufanyaji biashara. Kwa kila mtu mwenye fursa ya viwanda vidogo nini, namna ya kuipa thamani bidhaa yako. Mafunzo ni mengi kwa wajasiriamali wadogo wadogo, pia fursa za mikopo, tuna mabenki yanaelezea namna upatikanaji wa mikopo na namna gani mtu anaweza kujikwamua kiuchumi katika biashara yake anayoifanya.
Kwa jina naitwa Grace Pasco Maava, ni mjasiriamali, napatikana Tabata Segerea. Mimi ni mwanamke ambaye najihusisha na ujasiriamali katika upande wa uuzaji wa mayai ya kisasa kwa jumla na rejareja. Na katika siku hii ya leo tuko hapa kwa ajili ya kuuisha jukwaa la uwezeshaji wanawake kiuchumi. Jukwaa la uwezeshaji wanawake kiuchumi ni kwetu sisi tunaichukulia kama ni fursa, kwa sababu ni jukwaa ambalo linadili na wanawake kama linavyojieleza. Liko chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, na lengo hasa la hii jukwaa ni kuwainua wanawake. Kwa hiyo tunakuja hapa leo kwa ajili ya kujifunza kwa wenzetu na kuona wenzetu wanafanya nini na kuweza kujua jukwaa kama jukwaa linawasaidiaje wanawake kuinuka kiuchumi. Kwa wanawake ambao hawajaweza kufika leo hii katika hii seminar au event, mimi nawashauri wakisikia wito wowote watoke, kwa sababu unapotoka hauwezi kurudi kama ulivyokuja. Lazima kuna kitu unajifunza na unakutana na wenzako ambao wanafanya vitu tofauti na wewe. Kwenye maisha haya elimu haina mwisho. Kila siku tunajifunza, kila siku tunajifunza. Kwa hiyo nawasihi sana wanawake wenzangu wanaposikia tangazo la vitu kama hivi watoke ili wajifunze zaidi zaidi ya kile ambacho wanakifahamu wao.
Kwa majina anaitwa Nazmin Idi Kieju, ni mjasiriamali wa dagaa na karanga. Lakini kwa leo ningependa kuzungumza kuhusiana na faida ya makongamano kama haya ambayo yanatukutanisha pamoja wanawake wajasiriamali. Faida mojawapo ambayo tumeipata na tunaendelea kuipata ni kwamba tunajifunza fursa mbalimbali za kibiashara, jinsi gani ya kuweza kuboresha biashara zetu, kuweza kujibrandi zaidi, na pia jinsi gani ya kuweza kupata masoko kwa ajili ya kuuza hizi bidhaa. Faida ni nyingi sana tunazozipata, lakini pia inatukutanisha na wafanyabiashara wengine au wajasiriamali wengine ambao wanauza bidhaa mbalimbali. Kwa hiyo tunaweza kuona jinsi gani wao wanaweza kufanya bidhaa zao na tunapata connection ya kuweza kuuza pia. Tunapendelea kwamba haya makongamano yaendelee kufanywa mara kwa mara kwa sababu faida ni nyingi sana tunazipata. Na zaidi ya kitu ambacho tumekiona kikubwa ni kwamba tunapata fursa ya kuweza kupata mikopo mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuboresha biashara zetu. Unajikuta kwa mfano kama ulianza na mtaji mdogo, basi inakusaidia kuweza kupata mtaji mwingine wa ziada kwa ajili ya kuboresha biashara yako.
Wanawake TV.